Wachimbaji, wafanyabiashara na wadau wa madini nchini wanatarajia kwenda nchini China Julai mwaka huu kwa ajili ya kujifunza teknolojia zitakazowasaidia kupata masoko ya kimataifa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Kamishna msaidizi wa madini kutoka Wizara ya Madini, Maruvuko Msechu, amesema serikali ina mkakati wa kufungua masoko ya kisekta ya madini ili kuhakikisha sekta hiyo inakuwa na maendeleo.
Kwa kutambua uwezo mkubwa wa sekta hii na haja ya kusaidia ukuaji wake, serikali ya Tanzania ikiongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akituelekeza kuandaa mikakati ya kina ya kuendeleza na kufungua masoko ya kimataifa kwa ajili ya sekta ya madini na uchimbaji mdogo wa mchimbaji mdogo hapa Tanzania. Mikakati hiyo inayotolewa na Mheshimiwa Rais inalenga kufungua uwezo wa sekta na kuandaa fursa kwa wachimbaji madini, wafanyabiashara na wawekezaji. Sote tumeshuhudia mikakati hii na juhudi hizi za Mheshimiwa Rais, na kama Wizara ya Madini inadhamiria kudumisha hali hiyo kwa ustawi na uwekezaji wa sekta ya madini hapa nchini. Ndugu washirika na wa madini na FEMATA, nguzo kuu za mikakati hiyo ni pamoja na utafiti na maendeleo ya soko. Serikali inafanya utafiti wa kina wa masoko ili kubaini masoko ya kimataifa yenye uwezo kuhakikisha kwamba sekta ya madini inakuwa. Kwa mfano mzuri wa kueleza masoko ni kikao chetu cha leo hapa. Kama alivyoeleza Mheshimiwa Balozi hapa, tunaandaa mkakati wa kuchukua wachimbaji wadogo kwenda China kufungua kuendelea fursa za uwekezaji katika sekta ya madini, ikiwa na lengo la kuelewa mienendo ya masoko na kukidhi viwango na mahitaji ya kimataifa katika sekta ya madini. Ndugu washirika wa madini na FEMATA, nguzo nyingine ya kimkakati inayoandaliwa hapa nchini kupitia kwa Mheshimiwa Rais ni kujengeana uwezo ili kuimarisha ushindani kwa wachimbaji wetu wadogo. Serikali itaendelea kuweka kipaumbele katika kuwajengea uwezo wa kutoa msaada wa kitaalamu. Hii ni pamoja na programu ya mafunzo kuhusu mbinu endelevu za uchimbaji madini, uboreshaji na ubora wa bidhaa, kuongezaji thamani na ujuzi wa masoko. Hii itawezesha wachimbaji wetu ujuzi wa kufikia masoko ya ndani na ya kimataifa kwa ufanisi zaidi kama tunavyofanya hivi leo. Ndiyo maana serikali inathamini sana ushirikiano wa wadau ili kukuza ushirikishwaji katika kuendeleza sekta ya nyanja zote hapa nchini.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Shirika la Madini la Taifa STAMICO, Dr. Venance Mwese, alisema wanao mkakati wa kuanzisha benki ya wachimbaji nchini, hivyo aliwataka kwenda kupata teknolojia halisi itakayowasaidia upatikanaji wa masoko.
Kwa hiyo tukio hili au ziara hii inayokusudiwa imekuja wakati mwafaka sana. Kwanza imekuja wakati ambao dunia nzima iko kwenye kitu kinachoitwa green energy transition ambayo inachagizwa na madini. Madini ambayo yanaitwa ya kimkakati au kwa neno lingine critical minerals, ambayo inaenda kutibu changamoto ya dunia ya mabadiliko ya tabia nchi. Na niseme kwamba upatikanaji wa solution hii ulikuwa unaonekana kwamba utapatikana kwa wachimbaji wakubwa tu, lakini wachimbaji wetu wazawa wana potential kubwa sana, na kupitia ziara hii itaenda kubainika. Wana hizi leseni na pia wanatakiwa waingie kwenye wadau ambao wakiwezeshwa kimtaji na kiteknolojia nao watachangia kwenye upatikanaji wa haya madini ambayo yamekuwa ni adimu duniani. Lakini pia imekuja wakati mwafaka, wakati FEMATA kwa kushirikiana na STAMICO tuko kwenye transformation kubwa sana, muhimu sana ya kurasimisha sekta hii yetu ya wachimbaji wazawa. Wote mtakumbuka kwamba tuko kwenye mchakato wa kuanzisha benki ya wachimbaji Tanzania. Na mimi niwape rai kwamba mnapoenda huko nendeni muambie tuna benki.
Kwa upande wake, makamu wa rais shirikisho la wachimbaji wadogo nchini FEMATA, ndugu Alfred Luvanda, alisema wafanyabiashara hao na wachimbaji wataondoka mnamo Julai 20 mwaka huu kuelekea nchini China, ambapo watapata nafasi ya kutembelea viwanda mbalimbali na kujadili fursa za kukuza teknolojia.
Na matumaini Ni tumaini la wachimbaji wetu na FEMATA kwamba safari hii inafungua mlango katika kukua kwa tasnia hii ya uchimbaji, kwani tunategemea kuwa tutakutanishwa moja kwa moja na wawekezaji wa mitaji, tutakutanishwa na wanunuzi, na hili litaondoa madalali au mtukati, hivyo kuongeza tija. Tutakutanishwa na tutajadiliana na vyanzo vya fedha ama mabenki. Tutakutanishwa na tutajadiliana na wazalisha mitambo za uchimbaji na za usafirishaji zinazotumika mgodini. Tutatembelea viwanda mbalimbali na kujadili fursa za kukuza teknolojia yetu. Tutapata fursa ya kuonyesha bidhaa zetu na kuwa na siku ya maonyesho na kuuza bidhaa tutakazokwenda nazo. Lakini pia tutapata fursa ya kualika na kujadili mikataba ya ushirikiano. Aidha, kwa fursa hii nipende kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa dhamiri wazi na ya dhati ya kuifungua nchi.
FEMATA wameeleza kuwa mpaka sasa wafanyabiashara, wachimbaji na wadau wa madini wapatao 260 wanatarajia kusafiri kuelekea China katika awamu ya kwanza, ambapo watapata nafasi ya kutembelea majimbo 9 nchini humo. Wachimbaji hao baada ya kukamilisha ziara yao wanatarajiwa kurudi na kundi la watalii zaidi ya 200 ambao watafika Tanzania kupitia ndege ya shirika la ndege nchini ATCL. Beatrice Sanga, Maelezo TV, Dar es Salaam.